E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa tayari ishatua sokoni na ishanasa baadhi ya sajili kwa ajili ya kutumikia kikosi hicho msimu ujao 2024 2025, lakini kubwa zaidi ambalo limefanywa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni kumtoa Clatous Chota Chama klabu ya Simba na kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja kujiunga na wababe hao wa Jangwani. Young Africans tayari imekamilisha usajili wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, huyu raia wa Zambia ambaye atakitumikia kikosi hicho kwa mkataba wa mwaka mmoja ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine ndani ya miezi 6 endapo atafanya vizuri na klabu hiyo ya Jangwani. Ni usajili wa kwanza wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na official tayari Clatous Chota Chama ni mwananchi. Clatous Chota Chama amesaini mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe mkataba wa Chama na klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club ulitamatika Juni 30 mwaka huu, na ndipo wababe hao wa Jangwani kumvuta na kuweza kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwingine endapo performance yake itakuwa nzuri ndani ya miezi 6. Clatous Chota Chama anakuja Dar es Salaam Young Africa kuungana na wababe pale mbele akiwemo Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia na Prince Mpumelelo Dube ambaye naye atasaini mkataba na klabu hiyo muda wowote kuanzia hivi sasa. Hivyo Chama atakuwa pale mbele kwa ajili ya kuweza kuongeza mashambulizi, kiungo mshambuliaji. Kumbukwe Chama kafanya makubwa ndani ya klabu ya Simba, hivyo wananchi wameona mchango wake pale, hasa kubwa zaidi ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na sajili ambazo Dar es Salaam Young Africa wanazifanya, wanalenga zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika ili waweze kufanya vizuri na waweze kufikia hatua nzuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Chama ni mwananchi, Chama yupo Dar es Salaam Young Africa kwa mkataba mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwingine endapo performance yake itakuwa sawa. Nini hasa kitaenda kutokea msimu ujao ambapo tayari Mwamba wa Lusaka amejiunga na wababe hao wananchi ambao wanataka watetee ubingwa wao mara ya 4 mfululizo msimu ujao. Hivyo wanahitaji wachezaji wa maana kweli kweli, na Clatous Chota Chama kwa namna ambavyo anacheza, kwa namna ambavyo amekitumikia vema kikosi cha Simba, amefanya makubwa akiwa na jezi nyekundu na nyeupe. Hivyo wananchi wameona mchango wake na kuweza kumvuta na kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Ni usajili wa kibabe, ni usajili mkubwa Tanzania, ni usajili ambao wengi walikuwa na maneno tofauti, wengi wakisema Chama hawezi kusaini Yanga, Chama hawezi kucheza Dar es Salaam Young Africa, lakini kuna wengine wanasema tayari Chama amesaini mkataba na Dar es Salaam Young Africa. Hivyo leo yametimia na Chama tayari ni mwananchi. Chama amejiunga na wababe hawa wa pale Jangwani kwa ajili ya kutumikia kikosi hicho kwa mkataba wa mwaka mmoja. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni kusii usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni hizi issues za usajili ambazo zinaendelea.